Fungue na fungu ambayo iko katika Mithali 29:18. Inasema watu wengi hawapendi unabii. Watu hawapendi unabii. Na unabii ni maono, ni vision. Unabii ni vision. Tuingie kwa kitabu ambayo inaitwa Proverbs au Mithali 29:18. Inasema
29 ngapi?
18.
18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia,
Ndiyo. Ndiyo. Pasipo maono watu.
huacha kujizuia.
Haya, soma King James. Where there is no vision,
People perish, perish.
the people perish. Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth what? The law. Lakini atunzaye sheria anafanya nini? Atunzaye sheria ana furaha, anaburudika.
Anafurahi.
Kwa sababu nini? Sheria inaendanishana na kitu ambayo inaitwa maono. Sasa watu wa Mungu, tuliandikiwa maono kuhusu somo ambayo tumekuwa nao wakati wa makambi. Maono ni safari ya Waadventista pale ilikoanza. Ingia kwa WLF, Word to the Little Flock, page 14.1, ama uende Early Writings. Uende Early Writings, wacha tuiangalie. Wenye wako na Early Writings, ingia Early Writings page, ndio inafunguka. Early Writings page 13.3. 13.3. Tusome Early Writings ama Word to the Little Flock. Imeandikwa kwa vitabu mengi, lakini hizo mbili ndio tunaweza soma. Uko wapi Pole?
Inasema 13.3 early writing.
Sawa.
Inasema, as God has shown me the travel of the Advent people to the holy city.
Ndio. Ningeomba uingie kwa Word to the Little Flock. Andike hiyo ya Early Writings, lakini tunasoma ya Word to the Little Flock. Kama kuna Early Writings fungua, tunasoma hapo. Najua kwa nini tunasoma hiyo, hiyo tuko na mafungu. Haya, soma.
Word to the Little Flock page
Page 14.1.
14.1 inasema hivi: as God has shown me
Ndio. As God has shown me.
in holy vision the travel of the Advent people to the holy city and the rich reward to be given to those who wait the return of their Lord from their wedding.
Ndio. Ndio. Mungu ameona ni vyema ili Waadventista waone safari yao. Umesikia hiyo? Mungu anaona ni vyema Waadventista waangalie na wajue safari yao. Ili Waadventista wajue safari yao inaelekea wapi. Muda imebaki mchache ama bado kuna safari. Sasa nimesoma, nimeandika hapa, nimechora safari kutoka hapa duniani, watu wanaelekea Holy City, mji nini?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Tuendelee.
Endelea kusema hivi:
Ndio.
it may be my duty to give you a short sketch of what God has revealed to me.
Ndio.
The dear saints have got many trials to pass through, but our light afflictions, which are but for a moment, worketh for us as far more exceeding eternal weight of glory.
Ndio. Ehe. Ndio. Unasikia? Ni experience ya glory. Wakati tuko katika safari, kitu yote ambayo ni dhiki au masumbufu, trial, majaribu yote yako pale kwa sababu ya nini? Exceeding and great glory, experience, ujuzi, nguvu yani inafanya unakuwa unajua nguvu ya Yesu Kristo kwa maisha yako. Haya, endelea.
While we look not at the things which are seen, for the things which are seen are temporal,
Ndio, yani hawaangalii mambo ambayo hayaonekani, kwa sababu mambo ambayo yanaonekana yanafika kikomo kuonekana siku moja, Mambo yataisha na kitu yoyote ambayo unaona kwa macho itaisha. Sasa saa hii tujifunze kuangalia mambo ambayo hatuoni yanafunuliwa. Yaani maono inatuambia leo tujifunze kuangalia vitu ambavyo haezi onekana, vitu ambavyo yanafunuliwa na maandiko. Maliza.
But the things which are not seen are eternal.
Tuendelee.
I have tried to bring back a good report and a few grapes from the heavenly Canaan,
Twende. Amejaribu kuleta mambo ambayo ametoa kwa maono ili tuweze kuona kama wale 12 spies waliambiwa waende wachunguze ile shamba ya Kanaani kama iko vyema, sawa. Lakini dada White anatumia hiyo kuashiria kwamba watu wa Mungu wanafaa kujua mambo kadhaa. Safari ya Waadventista na iko hivyo, maliza.
for which many will stone me, as the congregation did stone Caleb and Joshua for their report.
Anasema hiyo report kuna wenye watapigwa mawe, sawa, na yeye ni wa kwanza kuitoa, atapigwa mawe. Endelea.
But I declare to you, my brethren and sisters in the Lord, it is a godly land, and we are well able to go up and possess it.
Ndio. Ndio. Soma.
While praying at the family altar,
Sasa hapo wakati walikuwa wanashirikiana na wanawake, unajua kulikuwa na women prayer meeting hiyo wakati 1844 ni December. Hiyo ni vision yake ya kwanza. Early Writings page 13.3, na hiyo ni Word to the Little Flock page 14. Endelea.
while praying at the family altar, the Holy Ghost fell on me, and I seemed to be rising higher and higher, far above the dark world.
Twende.
I turned to look for the Advent people in the world,
Akajaribu kuona Waadventista wako wapi? Dunia ni giza na Waadventista wako wapi? Akapinduka kutafuta Waadventista. Endelea.
but could not find them.
Lakini hakuwaona.
When a voice said to me, "Look again."
Sauti hiyo ni sauti ya nani? Ya Baba, si ndio? Angalia tena. Endelea.
And I looked a little higher.
Akaangalia little higher, juu zaidi, kumaanisha ujumbe ambao Waadventista wamepewa iko juu zaidi, kimaisha, kiafya, kimawazo. Endelea.
At this I raised my eyes and saw a straight and narrow path,
Akaona kuna njia ambayo ni nyembamba, nyembamba, sawa, nyembamba na imenyoroshwa, iko straight mpaka huko. Endelea.
cast up high above the world.
Cast up meaning ni a reformer. Ukisikia hii statement cast up, hii inakuanga ni statement ya reform. Endelea.
Up the world. On this path, the Advent people were traveling to the city, which was at the farther end of the path.
Twende. Waadventista walikuwa wanasafiri wakielekea kwa city, kwa mji,
Ambao ulikuwa mwisho wa ile njia.
iko mwisho wa njia. Endelea.
They had A bright light set behind them at the first end of the path.
Waliambiwa dada White akitazama anaona wako na taa, mwanga ambayo inamulika, mwanga ambayo inamulika, light. Unaona, wako na taa iko nyuma yao, si mbele na sio juu, nyuma. Aendelee usikie.
Anasema, which an angel told me.
Nani alimwambia? Which are an angel. Sasa malaika ni mshuhuda wa ngapi? Wa pili.
Pili.
Dada White anaiona, malaika anaiona, kumaanisha ni kitu inasimama. Ukiamini utasimama, ukikataa unaanguka. Ni vitu ngapi? Mbili. Ukisikia amin amin, verily verily, Musa Musa, Ukisikia ujumbe ambao Yesu huwa anatoa wakati amesema hiyo statement, ni kuna taifa inaenda kuanguka ama kuna jamaa anaenda kuanguka ama kuamka ama taifa inaenda kuanguka. Vitu ngapi? Hiyo hivyo ndio venye huwa tunasoma unabii. Ukisikia Simon, Simon alianguka ama alisimama?
Alianguka.
Alianguka. Kwa nini? Alisikia hiyo maarifa, alikataa kusikia. Alisema kuna sword mbili, si ndio? Na Yesu anamwambia leo utanikana. Yeye anatoa sword. Ni kukosa kuelewa. Jacob, Jacob, Jacob alisimama ama alianguka? Jacob, Jacob, ni wewe ndio ulinifanyia nadhiri. Twende. Aliamka alianguka ama alisimama? Alisimama, si ndio? Kwa sababu alienda akatekeleza kila kitu. Haya, Samuel, Samuel alisimama ama alianguka?
Alisimama.
Alisimama. Na nani alianguka?
Eli.
Eli. Ukisikia hiyo statement ni jamaa anaanguka ama ni jamaa anasimama. Hizo ni vitu ambavyo tulikuwa tuna study ujumbe ikiingia SDA ikikuja kwa nguvu. Naona penye imefika. Haya, endelea usikie.
Naendelea na kusema, which an angel told me was the midnight cry.
Malaika akamwambia, ndio, Was there Hii midnight cry ndio watumishi wanaongelelea leo.
Midnight cry.
Siku ya leo tunasikia kitu inaitwa William Miller experience. The experience of 1840 to 44 should be repeated to the churches. Kwa sababu hiyo ndio taa inaongoza watumishi wa Mungu na iko mwanzo ya safari. Safari ilianzia wapi? Mwaka gani?
1844.
1844, October 22nd. Safari ilianza kuingia patakatifu pa patakatifu. Safari ilianzia hapa. Sasa ujumbe wa 1840 to 1844 hauna habari. Wewe unahubiri Yesu na sheria. Huko kwa ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Na dada wetu anasema niliona wengine wako katika ujumbe wa malaika watatu, nikaona kuna wale ambao walikuwa katika ujumbe wa kwanza na wa pili, wanawaambia angalieni hekalu, inueni macho muangalie hekalu. Waacheni kukaa tu hapo ni Yesu, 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 Yesu. Tunapenda Yesu na mna ujumbe ya wakati. Tena kufanya crusade ni siku mbili, umechoka, unaingia family life, ni kelele. Sasa hii ni kuvurugana sasa, sawa? Nasikia jana conference vitu zimeanza, sheria zimeanza kuletwa, zinaitwa rigid rules. Unaingia mahali na uko na card, kuna vitu zinaanza kufanyika pale, inaitwa form of religion. Haya, angalia, taa iko pale, taa iko pale, mwanzo wa safari. Sawa. Na hii safari inaonyeshwa kwa vision. Na leo tulianza na kitu inasema pahali hapana njozi watu wanafanyaje? Wanaangamia. Pahali hakuna njozi watu wanaangamia. Hebu ingia kwa Habakuk, Habakuk 2. Pahali hakuna njozi watu wanafanya nini?
Wanaangamia.
Wanaangamia. Hiyo tulisoma, hiyo ni Mithali 29:18. Mahali hakuna njozi watu wanaangamia. Tunaingia sasa Habakuk 2, tunaendelea na hii njozi, uisikie ndio uconnect. Inasema
Habakuku 2:2.
Ndio, anzia moja. Hiyo moja ndio kitu kubwa sana.
Asante.
Ndio.
Inasema hivi, Habakuku 2:2, mimi nitasimama katika zamu yangu.
Ndio. Atasimama katika nini?
Zamu yangu.
Na unajua zamu ni nini? Kwa Kiingereza inasema tower. I shall stand upon the tower.
Tower.
Kusimama juu ya tower, hapa juu. Tower ilikuwa inajengwa ndani ya city ili adui akija unaweza mtazamia mbali na ujue ni yeye ni adui wa aina gani. Sawa? Utajua yeye ni adui wa aina gani. Nizime hii kitu. Sasa wakati unasimama juu ya taa, Proverbs 28:10 kwa kichwa inasemaje? Eh Bwana, jina yako ni nini? Thy name, O Lord, is as a tower where the righteous run to. Sawa? Jina yako ni kama tower. Watu ambao wako righteous, wenye haki, watafanya nini? Hao wanakimbilia tower. Usikose hiyo kitu kujua tower ni nini, kwa sababu Habakuku anaenda kuelezea kazi ya watumishi ambao wamesimama juu ya tower wanafanya nini. Sawa? Haya, sikia Habakuku anasema ndio.
Anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara,
Twende. Twende.
nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu.
Ndio. Unasikia? Sasa wakati ujumbe wa malaika watatu inakuja kwa taa mwingi, kuna marekebisho inaletwa. Sasa wewe jichunge vile utajibu. Umesikia huyo Habakuku anasemaje? Nami nitajichunga jinsi nitaweza kujibu maswali. Tuuliza foundation ya Adventist unaijua? Mimi najua. Unaambia unajua hii? Hii ni gani? Hii ni mimi najua ni hii. Mimi najua msingi wa Adventista ni health message. Na unaambiwa si hiyo, ni hii. Health message ni kitu kingine. Pila ndio hii. Habakuku anaambia watumishi ambao watasoma hizo siku kwamba waseme jinsi yeye pia anafaa aseme. Nitasimama ili nijiangalie jinsi nitajibu, jinsi nitaanza kujibu. Sawa? Napenda vile nilikuwa nasikia mzee alijibu swali, hii movement ilianzia wapi? Mzee akajibu hii movement ilianza na debate. Wewe unaweza jibu aje ukiulizwa hii movement ilianzia wapi? Yawa sinaanzia 1844. Yawa inaanzia 1844. Si ndio? Sasa wewe yake ilianzia wapi? Hii ni movement. Ilianzia, unajua tunaambiwa sisi wote tunafaa tunaongea lugha moja. Lugha yako haifai kubadilika na akina dada White na wale watumishi pioneers ambao walikuwa honest, walisimama imara. Kuna pioneers ambao hawakusimama imara. Ukae ukijua hivyo siku ya leo. Hata kama ni bwana wa nabii, usidhani akikosea nabii anamchukua kama bwanake. Nabii anaweza nyamaza, nabii anaweza rekebisha. Sasa wewe uchunge na ujue. Na akirekebisha anarekebisha kwa maarifa. Sawa? Haya. Hii movement huwa inaenda na debate. Yesu debate zake zilikuwa on Sabbath nyingi. Yeye anatibu watu siku ya Sabato. Sawa? Sasa Habakuku anasema nami nitasimama. Nitasimama niangalie jinsi nitajibu. Rudia tukiendelea.
Haya, inasema Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji.
Ndio. Ndio. Ruka mstari wa 6, nataka 6 sasa.
6 inasema, je, hawa wote hawatapiga mfano juu yake na methali ya kusimanga juu yake?
Je, hey, ehe. Hebu tafuta King James. Tafuta King James sasa. Alafu tupige hatua tuendelee na vision ya Waadventista. Ukikosa kuelewa vision, najua kuna mahali tunaambiwa niliona early writing 74. Umefungua uko ready?
74 hapa Yeah.
Uko hapo. Haya, soma.
Nasema, shall not all these take up a parable against him and a taunting proverb against him, and say, woe to him?
Ehe. Ndio. Umesikia kuna nini? Ole. Umesikia kuna ole. Wakati ujumbe inatoka, Waadventista wanaendelea na safari mara ya pili, jinsi ilikuwa hapa 1844. Mara ya pili. Hii ni safari ya Waadventista inaonyeshwa jinsi watakuwa wanakaribia kufika wapi? Mji. Mnaelewa? Walianza, wengine wao wakaacha. Vision inawazungumzia siku ya mwisho, wakae tayari kujibu. Baada ya kuwa tayari kujibu, wajue jinsi watakavyoweza. Sawa? Haya. Twende kwa hiyo vision mbio mbio.
Sasa imeenda. Namaliza sasa hapo tu. Hiyo what the little flock 14.
Inasema this light shone all along the path
Akaona hii midnight cry
and gave light to their feet, and so that they might not stumble.
inamulika miguu yao jinsi wamesimama ili wasianguke.
And if they kept their eyes fixed on Jesus,
Yesu ako pale mbele yao amewatangulia.
who was just before them, leading them to the city, they were safe.
Ehe. Ndio. Ndio.
But soon some grew weary,
Macho yao inafaa kutazama Yesu, lakini macho ya wengine ikaanza kuchoka.
and they said the city was great way off,
Ndio. Wakashindwa kuona kutazama city, mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Twende.
and they expected it to have entered it before.
Ehe. Maliza.
Then Jesus will encourage them by raising his light, which waves over the Adventist band.
Twende. Yesu anainua mkono yake wakati wengine wanaanza kuchoka. Yaani mtazamo wa ujumbe. Unaomba angalia ni ujumbe. Yesu anainua mkono wake. Niulize, tutakuwa tunaona Yesu? Watu wa Trinity. Sawa? Watu wa Trinity. Tutakuwa tunaona Yesu. Tutakuwa tunaona wajumbe wanainua mkono, si ndio? Watakuwa wanainua mkono mbele ya Waadventista. Ndio hiyo ujumbe. Haya, endelea usikie.
Aendelea kusema, and they shouted hallelujah.
Ndio. Wanasema haleluya, ujumbe, twende.
Others rashly denied the light behind them
Wengine, yaani klasi ya kwanza, klasi ya pili, ya kwanza ni kuchoka, wa pili wana deny. Endelea.
and said that it was not God that had led them out so far.
Baada ya kukataa wanasema hii kitu si ya Mungu, ndiye ameongoza. Na dada anasema ujumbe wa malaika wa kwanza ni ya Mungu, ya Mungu. Endelea, maliza.
The light behind them went out, leaving their feet in perfect darkness.
Wanapokiri malaika wa agano anawaondokea, njia inaanza kuwakalia ngumu, ni kuanguka. Soma.
And they stumbled and got their eyes off the mark and lost sight of Jesus,
Wanaanguka majaribu, ndio inaitwa stumble. Wanajikua kwa majaribu na kuanguka. Maliza.
and fell off the path down in the dark and wicked world below.
Wanatoka kwa path, barabara na kuingia chini ya wanaingia chini penye kuna giza kwa dunia.
Kwenye giza.
Maliza.
It was just as impossible for them to get on the path again
Ilikuwa ni kitu ngumu kutoka huku na kurudi. Ukideny hii message ambayo ilianzishwa 1844 kwa shida, umedeny message ambao watumishi wa Mungu waliambiwa ni message ya Mungu Baba. Sawa? Huyu ni Yesu. Mungu Baba alipeana pale. Yesu ako pale anaongoza. Twende.
and go to the city, as all the wicked world which God had rejected.
Ndio. Ndio.
They fell all the way along the path, one after another.
Alafu nataka kuniambia 144 ni symbol. Tunataka kuachia hapo kwa sababu muda imeisha. Maliza na Mathayo 7. Hiyo Mathayo 7 ilikuwa hapo kwa andiko, sijui kama uliona. Baada ya malaika kusema ni midnight cry, hiyo mwanga ambayo inamulika nyuma, ambayo inaweka miguu yao. Hii vision unajua nimeisoma mara mingi, ilikuwa inanisumbua. Juzi tu, juzi si kitambo, nimesoma mara nyingi sana. Juzi nasema aya, hii ndio midnight cry. Ujumbe ambao dada wetu anasema inafaa irudiliwe kwa makanisa ziamke. Kwani ujumbe gani inafanya watu waamke? Kulingana na Paulo, jana tumesoma andiko. Paulo kwa Warumi 13:11 inasema aje? Mmejua ni wakati,
Wa kuamka katika usingizi.
si tulisoma jana andiko. Ni ujumbe wakati ndio inafanya watu waamke. Wanapoangalia hiyo historia wanakumbuka, kumbe saa imeisha kwa dunia. Sasa saa hii matukio ni gani ambayo inatuashiria? Sawa? Matukio si saa, matukio. Uko wapi? Mathayo soma inasemaje?
7:13
Ndio midnight cry inatoka kwa Mathayo 7:14.
inasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Ndio. Ndio. Umesikia? Hiyo ndio verse imeandikwa pale. Kwa hiyo midnight cry. Hata jana Juzi naisoma nashangaa, nasema kumbe Yesu amezungumzia safari ya mwisho itakuwa ni nyembamba. 14, ukisoma 21 huko chini unasikia kuna false prophets, ndio tunaandamana nao. Na Daudi anasema watu wa mwisho watajiandaa na itabidi wasimame kidete kulingana na miujiza ambao wanaona. Sawa? Watasimama kidete to defend the faith of the saints. Tunaomba kwa hayo machache. Tunaomba. Baba yetu, tunakushukuru kwa mambo ambayo umetuonyesha katika namna ya njozi au maono kupitia kipawa ambayo umeweka katika ndani ya watumishi wako, kupitia vitabu ambao umetuandikia. Tunajua kwa sababu umetupenda na umependa wale ambao unawakosoa, unawapenda wale ambao wanakusikia unapowakosoa. Basi wewe ni Mungu wa kukosoa, wewe ni Mungu wa kurekebisha. Umesema mataifa wanapokosolewa wanajua ni Mungu. Basi sisi kama wana wako tumekuja siku ya leo na kuangalia na kutazama vitabu ambao umetuandikia. Imetuambia barabara ni mwembamba na kuna taa ambayo imetumulikia ya kutuonyesha mahali tumesimama wakati ambapo dunia inaanguka, giza inatawala, na umesema sisi tuamke, nguvu yako iko juu yetu. Tunakushukuru kwa sababu pia umetuamsha njema. Siku ya leo ni Sabato, tumekubalia yale ambayo umetufanyia ili tuweze kutakaswa, ili tuweze kusimama kwa neema na hata kwa furaha, na hata tuwe watu ambao tunakupenda kwa zaidi. Tunaomba haya kwa sababu umetuwezesha, na hata leo tunaomba utufanyie ahadi yako ambao tunajua kila mmoja wetu tumekuwa tukitazamia. Baba yetu, tufungulie mambo ambayo tunataka, utujazie vitu ambavyo tunataka, kwa sababu ni kwa neema yako. Yale ambayo tutakuwa tunaomba vibaya, tunaomba neno yako itufunulie na iturekebishe, tusimame vema, kwa sababu ni jinsi vile unavyopenda. Tunaomba haya kwa Yesu mkombozi wetu. Amina.
Amen.